Lakini pia huu ni mwezi wa Ramadhani kwa Rezma. Unafanya dua kwa ajili ya kuiombea Simba ivuke nusu fainali.
Ndo maana yake, ndo maana yake, ndo maana yake hiyo. Kwetu sisi itakuwa IJUMAA KUU, tunakuwa sio Katoliki, amri zetu za kanisa hatuli nyama. Lakini IJUMAA KUU ndo kama hivyo, lazima tukamtafune Mwarabu. Na hata wenzetu Waislamu wanasema siku kama hii ya Ijumaa inakuwa ndo siku ile ya kiyama. Kwa hiyo dua zetu na sala zetu basi kiyama tumpelekee Mwarabu. Kwa hiyo nachomba tu wana Simba tujae kwa wingi tukaisupport timu yetu. Kwa nguvu zake Mungu na imani tutapata matokeo.
Milioni 10 za mama kwa kila goli. Mnyama mnatarajia kuondoka na milioni ngapi au tutarajie kuona ondokana na milioni ngapi katika mchezo wa kwanza?
Mama nimefarijika. Haya anayofanya mama nimeridhika nayo, na mama ana baya, na wana Simba tunaelewa. Ndio maana utakuta bendera yetu ya Tanzania tunaipeperusha. Kama mimi ukiniangalia mzee Mapesa Milioni, kwa heshima ya mama nilitengeneza bendera kabisa ya taifa kama unavyoiona. Hii ni kwa ajili ya mama yetu, heshima ya Mama Samia Hassan Suluhu, kwa hiyo aliyoyafanya. Kwa hiyo ndo kama hivi hata zile mechi zetu za taifa, hii naye vile vile nitakuwa naivaa katika kumsupport mama yetu. Nafikiri unaona siku ya taifa na mambo yote, jambo lote la kitaifa kwa kazi ya mama naiona. Na leo nasikia katika kuingia kakwe madarakani mama kuna ndege ya tatu inaingia. Kwa kweli nafarijika, mama anafanya kazi. Unajua mtu Kuna ndege inaingia leo Boeing 737, nimepata taarifa.
Ya wachezaji.
Kwa hiyo namshukuru mama, kazi anafanya. Milioni 10 sisi tunazitaka, tunazitaka, tunazitamani na ina imani kabisa kama Mwenyezi Mungu atatujalia tukiingia nusu finali, sitoshangaa mama akisema bwana Simba Sports ndege hapa, nendeni mkatalii Misri kwa Farao. Maana tunataka mechi tuimalizie hapa hapa. Target yetu nusu finali tuimalizie hapa hapa. Mwarabu afe za kutosha, basi kule tunaenda kwenye utalii. Sana sana nitaenda kwa jina langu mimi Musa Moses, nikaangalie mlima Sinai alikopewa amri 10 za Mungu, taangalia nyumba ya Farao alikuwa anakaa hivi na mambo mengine basi, na lile eneo alipozaliwa yeye, basi ndo haya tu. Tutaenda kutalii tu. Shughuli tunataka tuimalize hapa, lakini target ni kumuomba Mungu. Mungu ndo anajua kesho yetu. Kwa hiyo nachoambia wana Simba, tumuombe sana Mungu wetu, ishara na imani. Na hiyo ndio itakuwa kwetu sisi ndio wiki ya Pasaka. Kwa hiyo sina wasiwasi na yote dada.